Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya record label WCB Wasafi kuwa wameposti hii video ni behind the scene Diamond Platnumz na huyu video queen wake Rara walipokuwa wakishoot video ya wimbo wa Msumari. Sasa baada ya kuwa hii video imepostiwa, ndo hivyo, kila mmoja hapa ameibuka na lake. Watu wanamsema sana Zuchu na kumuona Diamond Platnumz hana heshima kwa Zuchu. Kama huyu hapa anasema, ila wanaume bwana hawako fair kabisa. Zuchu anavyomheshimu Diamond Platnumz hatakagi hata kuguswa kwenye show zake, ila Diamond Platnumz ndo kwanza akashika pisi mkono anazurura nayo mtaani. Yeye anasema sababu anajua hawezi kwenda kokote, hata mkute kitandani yuko na mwanamke mwingine. Wanaume ndio alivyo, sio Diamond tu, akishajua kwake huchomoi, anafanya vile ambavyo anataka. Huyu akaja akasema imagine. Huyu anasema Zuchu ni mwanamke mzuri na anaijua nafasi yake. Huyu anasema kwamba hivi ndo vitu sasa, sijui umeona nini, kwamba sijui umeona nini kwa Zuchu. So huyu hapa anamwambia kwamba eti Diamond Platnumz hivi ndo vitu sasa, sijui umeona nini kwa Zuchu. Huyu anasema wewe jaribu hata kuwa na hofu ya Mungu basi. Huyo minyoo ni kwamba hebu jaribu kuwa na hofu ya Mungu basi. Huyo minyoo ni Mungu ndo kamuumba. Hivyo kwamba ni Mungu ndo kamuumba hivyo. Anasema kwamba ila anatumaini wewe ulijiumba mwenyewe dokta. So maana yake huyu hapa amemjibu huyu kwa sababu anasema eti hivi ndo vitu ambavyo Diamond Platnumz alipaswa kuwa navyo. Sijui ameona nini kwa yule Zuchu, ameelezea hapa kwa kusema mnyoo. Yaani Zuchu amemfananisha na mnyoo. Sasa huyu hapa akamwambia kwamba ujaribu kuwa na hofu ya Mungu. Huyu ambaye unamuona mnyoo ni Mungu ndo kamuumba hivyo. Natumaini wewe ulijiumba hivyo au ulijiumba mwenyewe boss. Huyu anasema wewe koma tena koma, ushika adabu yako. Unajifanya unajua sana kutoa mapungufu ya watu. Wewe kwani umekamilika? Haya bwana. Huyu akaja akasema ila jamani tuacheni masiala, hawa watu wanaendana sana. Huyu anasema mule mule. Yeye anasema mnataka Zuchu ajae upepo tena au sio? Huyu akaja akasema kwamba mpe bwana wako maidia kama unaona wanaendana. Huyu anasema halafu sio shida zake kabisa wala nini. Huyu anasema Zuchu ndo anaendana sana na Diamond bwana. Huyu anasema kila mwanamke wanaendana, kila mwanamke wanaendana. Kuwa na pesa uendane na wote jamani. Huyu anasema TEAM ZUCHU mpo? Huyu anasema tupo. Huyu anasema kwamba Zuchu ni mmoja tu, hata mseme nini, wambea wenye roho chafu, mahasidi, wachonganishi, hakuna wa kumfikia Zuchu, mwanamke anayejituma. Mtaongea mtachoka, wambea wajinga. Kazi yao ni kushinda kwa mitandao tu na kucomment ujinga na kufuatilia maisha ya watu wakati wao ni maskini. Kazi yao ni kutafuta bando na kuongelea ujinga. Mshindwe nyie wenye chuki na husida, fala ninyi wote. Huyu akaja akasema pia kwamba Amanda, akaweka emoji ya kucheka alafu akamtagi Zuchu. Huyu anasema legendary Dangote. Huyu anasema huyu ni mzuri kuliko Zuchu. Huyu akasema kwamba nasema sema mwamba anagusa kila kizuri. Huyu anasema sema Simba ni mnyamwezi sana. Huyo demu basi tu hapo anajiona dunia yote kaimaliza. Huyu anasema kwamba huyu dada kamkopi Zuchu mavazi. Huyu anasema hii ni nyimbo gani bwana? Sijawahi comment kwako Simba la Masimba, ila huyu manzi mmependezana naye sana. Mashallah, mfanye nusra na huyo binti jamani, maana mmeendana sana. Mwingine anasema one love from your body kwamba one love from your boy from Australia. Okay. Nampenda, anasema mnapendezana sana jamani. Kwa sababu kwa maana kama mnamuona ni mzuri, kwa nini sasa msiende kumchukua ninyi? Kwani Mondi yeye mnamuona ni nani haswa? Au nia yenu ni kumtia pressure Zuchu? Lakini niwaambieni tu shida hizo hana, yupo good. Mnaohangaika ni nyie huko mitandaoni.